Yes, bana, mambo vipi? Mzuka ni mwingi, ududu umekaa, si ndio? Mwendokasi TV kwenye skrini yako sahihi, of course, I'm that girl you know ni Luckstar, the most wanted. Story kubwa hii leo hapa Bongo ni issue ambayo inatarajiwa kufanyika hapo kesho tarehe 7 Disemba. Ikiwa leo ni tarehe 6, sasa kesho tarehe 7 Disemba kuna album launch ya kwake Juma Jux, album ya King of Hearts ambayo inatarajiwa kukutanisha manguli kutoka kwenye hii game ambao hapo zamani walikuwa kazi zimoja, lakini baada ya vitu vingi kutokea, basi watu wa hao wakawa wamesambaa, kila mmoja akienda kuanzisha ufalme wake. Namzungumzia Simba kutoka mbuga ya Tandale, CEO wa WCB Wasafi, Diamond Platnumz atakuwepo siku ya uzinduzi, lakini huku atakuwepo Konde Boy kutoka Konde Gang Music Worldwide, si ndio? Alafu pembeni atakuwepo Chui, Rayvanny Boy, Vanny Boy ambaye anatoka zake pale Next Level Music. Sasa watu wote hawa watatu wanapaswa kukutana tarehe 7 Disemba kwenye launch ya album ya Juma Jux ya King of Heart. Endapo watu watatu hao watakutana siku hiyo ya tarehe 7, basi ndio itakuwa shughuli kubwa mjini ambayo iliwafanya watu hao waweze kukutana kwa pamoja. Watu watatu ma CEO kutoka katika record label kubwa hapa Bongo, lakini hapo zamani waliwahi kuketi kwenye meza moja na kujadili mambo ya muziki kwa pamoja, lakini mpaka hii leo hakuna mahusiano mazuri kati ya watu hao watatu. Sasa hiyo kesho kama ikitokea wakakutana, basi itakuwa ndio kwa mara ya kwanza wanyama kama ambavyo wanajiita wakali wa hizi kazi wanaweza kukutana kula muziki mzuri kutoka kwa Juma Jux katika uzinduzi wa album ya King of Heart. Juma Jux anaendelea kuweka ile lineup ya big artist, lakini pia wasanii wote Bongo, ma stylish, watu wote maarufu, watu wenye pesa zao wanaendelea kuwaweka kwenye akaunti yake Instagram kama kuwapa mwaliko wa wao kuhudhuria kwenye hiyo album launch ya kwake. Sasa katika ule mwendelezo wa Juma Jux kuendelea kuposti mialiko, alimposti mshikaji wake wa zamani Ben Paul, si ndio? Akamposti kama ambavyo wameposti watu wengine, akampa mwaliko kama ambavyo amkawapa watu wengine. Juma Jux alivyomposti Ben Paul aliandika maneno yafuatayo kwenye caption: My R&B twin brother Ben Paul atakuwepo kesho kwenye uzinduzi wa King of Hearts album, akaambatanisha na makopa kopa, lakini pia na crown fan. Sasa Ben Paul akaiscreenshot hiyo post ya Juma Jux, alafu akaja kuiweka katika akaunti yake ya Instagram na kuandika maneno yafuatayo: With a lot of respect my brother, akamtag Juma Jux, una namba yangu, umeshindwa kunipigia au hata kunitext ama watu wako kuwasiliana na watu wangu. Tunakuja kuona kwenye mitandao kwamba itakuwepo kwenye show yako kweli? Wao walikasirika kwa Harmonize kukuweka kwenye matangazo ya event yake bila kukutaarifu au kukualika, ukafanya mpaka interviews, lakini wewe unafanya the exact same thing. Napenda kusapoti, lakini hii ni style gani kaka? Tafadhali ondoa hii na tuwasiliane kwa heshima zote kwanza. Moja kati ya maneno ambayo Ben Paul ameandika kupitia Instagram yake, hali iliyomfanya pia Juma Jux aweze kuiondoa kwa haraka sana ile post aliyokuiweka kwa ajili ya Juma Jux. Yamebaki masaa machache tu ili tuweze kuingia tarehe 7 Disemba, si ndio? Cha kufanya tuendelee kusikilizia kuona vile ambavyo Juma Jux na Ben Paul wanaweza wakalisolve ile tatizo ili kuhakikisha kwamba Ben Paul anaweza kushuhudia launch ya hiyo album ya King of Hearts ambayo kwa hakika huenda ikashuhudiwa na watu maarufu wote hapa Bongo, watu wakubwa ambao wana run muziki, lakini watu wakubwa ambao wako kwenye mainstream sahihi. Pengine tutashuhudia tamasha kubwa la kihistoria ambayo Juma Jux anakwenda kuiandika siku ya tarehe 7 Disemba. Lakini usisahau kwamba Juma Jux na Ben Paul ni washikaji back in the days, wamewahi kuonekana wakiwa wote gym na vitu vingine kama hivyo. Stories zilikuwa ni kama zote, na ndio maana katika hiyo post umeona Juma Jux alivyoandika ya kwamba my R&B twin brother, akimaanisha ni mtu wake wa karibu. Back in the days wamekuwa wote sana, walikuwa washikaji. As you know, pia walikuwa na moja kati ya project ambao wamekwisha kuwahi kufanya inaitwa Nakuchana. Ndicho ambacho kimetokea leo, Ben Paul kumchana Juma Jux, track ya miaka kibao. Leo tumekuja kushuhudia yale ambayo waliyaimba kule kwamba nitakuchana. Leo wamekuja kuchanana live kupitia Instagram, na hii inakuwa ni album ya pili ya kwake Juma Jux ambayo anakwenda zake kufanya tukio lake hapo, na kumbuka kwamba hili ni tukio la pili kufanyika kuhusiana na album ya King of Heart. Mimi naitwa Luckstar, tukutane hapo kesho kwenye uzinduzi. Taendelea kukupa updates zote kupitia Mwendokasi TV pale Instagram, usisahau kutufollow hapa YouTube, usisahau kusubscribe kwa sababu updates zote kwa tunakuletea hapa.